Mnavyoona gari lake limeweza kukwama, lakini kwa sababu ni mzalendo na anapenda nchi yake na hajataka kura yake iharibike, ameweza hadi kufika katika eneo la kupiga kura katika kituo cha Kilimahewa A, na anaweza kuongea hali ilivyomkuta hadi akaweza kuwasili katika kituo cha kupigia kura.
Sawa, kama unavyoniona hivyo, hali ya leo ilikuwa ni siku ya kupiga kura, kutimiza haki ya katiba, si ndio? Sasa basi, pamoja na changamoto zote hizi za mvua, nimeona si vema nikapoteza haki yangu. Ibidi nitoke nyumbani kwangu na kwa usafiri kangu kidogo, basi nimekutana na changamoto hii, nimekwama, lakini basi nimeweza kidogo kwenda angalau kwenda kupiga kura. Basi yote namshukuru Mungu nimeweza.
Na unawaambia vipi watu ambao kama unavyoona hali ya hewa sasa hivi ni mbaya, unawaambia watu vipi wale ambao wako nyumbani hadi sasa hivi, unawashauri vipi?
Mimi nawashauri watoke kwa sababu mvua ni kitu cha kawaida. Kwanza mvua ni baraka. Hili jambo tunaweza kusema ni baraka kutoka juu. Sisi kwa imani yangu mimi lakini sawa. Mimi nawashauri watoke waje watimize haki yao ya katiba.